Majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Hawa vijana ambayo wanaitwa Gen Z, hawa vijana ambaye sasa hivi wanakimbia kimbia huko maandamano, wanaulizwa mnaandamana kwa nini? Ati Ruto must go. Ruto must go kwa nini? Ati Ruto alituahidi vitu na hajawahi fanya. Nataka niwaulize, mnasema Ruto amewaahidi vitu na hajafanya. Huyu mlevi wenu huyu Uhuru Kenyatta wenu, huyu mlevi wenu alituahidi nini na nini akiingia kwa serikali? Alidanganya watoto wadogo ataleta laptop, alileta. Kwanza muende Madhera muandamanie Uhuru Kenyatta pewe watoto laptop, ndio mkujie Ruto wetu. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenya imefika mahali tulikuwa tunataka. Kama sasa hii Kikuyu anaweza kosa kuenda Muthurwa, aende maandamano, ati naona picha inatoka Kikuyu, picha inatoka Kikuyu. Kama Kikuyu wanakimbia na nini, katoni ya tropical. Kikuyu anaiba mpaka tropical kwa supermarket. Hapo hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Umejua hao Wakikuyu wamekuwa wakisema ati Wajaluo wanaenda maandamano wanabomoa vitu zao, ati wanabomoa reli, sisi tunabeba. My friend, nataka niwaambie Wakikuyu, mutakuwa njaa kwa hii Kenya, uongozi ya Kenya, mutakuwa nje ya serikali for more than 30 years. Mimi nataka William Samoei Ruto ufanye kitu yoyote, Mkikuyu tajiri akuja ishi hapa Soweto. Hapo ndio tutakubali umedili na Wakikuyu, kwa sababu hakuna venye ukabila moja inaweza kuwa ina control kila kitu hapa Kenya. Ati wanasema ati yo sisi ndio tunajua kuchagua serikali sijui. My friend, nataka niwaambie nyinyi ndio mnajua kuchagua serikali na mnajua kuchagua serikali mzuri. Nyinyi ndio mlichagua William Samoei Ruto. Sasa hivi mnasema William Samoei Ruto ni mbaya. Sisi kama Wakenya wengine tutawaamini ya aje at 2027 president mwenye mnatuletea ni mzuri, pia atakuwa mbaya kama Ruto. Kwa hivyo mimi hakuna haja niruke makojoni kanyage mafi. Wacha nilale juu ya mafi yangu niende nayo mpaka 2032. Mimi niko nyuma ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Gen Z hawana makosa. Huyu Mutalukanzu huyu Pepe Kalle Awilo Longomba, huyu ndiye anafaa ndi maandamano. Kwa sababu gani? Juzi tumeona maandamano imeisha na huyu Pepe Kalle bado wako Mount Kenya na vijana wake wanaenda kuchoma nini? Wanaenda kuchoma supermarket. Mpaka Kikuyu anatoroka na Blue Band na hana mkate. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii police station yenye Rigathi Gachagua alimobilize vijana wakaenda wakachoma Mount Kenya. Mimi naomba William Samoei Ruto kitu moja. Chukua container peleka hapo ndio ikuwe cell. Chukua Rigathi Gachagua weka hapo ndani. Mimi pia unishike tu kwa makusudi niweke hapo ndani. Atalipa hiyo cell na mwili. Atalipa hiyo cell na mwili. Mimi huyo Mbuta Lukanzu, mimi huyo jamaa namtamani sana. Mimi ni venye sijawahi mpata kwa sababu anaongeleanga juu ya gari. Lakini William Samoei Ruto, najua wewe ni mtu shupavu na wewe ni mtu ukisema kitu unafanya. Mimi nakuomba tu kitu moja. Alichoma hiyo police station. Enda tu hasara ya 100,000. Chukua container mlango moja tu, peleka hapo. Chukua Mbuta Lukanzu, chukua mapolisi wote kwa hiyo cell. Peleka Garissa hiyo siku. Mimi pia unishike uniweke hapo ndani. Nibaki na Mbuta Lukanzu tukiwa watu wawili. Koti yake utakuwa unakutana nayo Thika Road ukikuja. Pieces ya koti yake. Huyo mtu ndio mtu ambaye ni mtu bure kabisa hii Kenya. Na huyo mtu ndiye anafaa ndi maandamano. Kwa hiyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ukitaka kumaliza Gen Z, wachana na Gen Z. Wachana na Gen Z. Deal na Mbuta Lukanzu. Tunataka tushike Mbuta Lukanzu tuweke ndani. Mimi nipigane huyo Mbuta Lukanzu. Atolewe kwa Citizen. Kama macho yake imechora Mount Elgon, Mount Elgon. Ndio tuone kama Gen Z wataenda maandamano. Wakitoka waende maandamano tutajua ni mtu wao. Tutajua huyu ni mkubwa yao. William Samoei Ruto, deal na huyu mtu. Huyu ndio mtu ambaye saa hii akitembea tumbo yake kubwa kondoo inalia ndani. Kondoo za Uhuru Kenyatta.
Gachagua apigwe.
Si Gachagua, Mbuta Lukanzu. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii akitembea, kondoo za Uhuru Kenyatta zinalia kwa tumbo yake. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii, juzi juzi hapa tukienda maandamano town, alikuwa anatuambia kwa TV ati mtaamka asubuhi munipate huko.
Mtaamka asubuhi mnipate huko. Saa hii naye anaambia vijana watu waende maandamano, na yeye haendi. Ile siku unatoa tu kichwa yako unaenda maandamano. William Samoei Ruto, siku hiyo usitumie bunduki, tumia bomu. Tega bomu town. Mahali Mbuta Lukanzu yuko. Tumechoka na hii Mbuta Lukanzu. Tumechoka na hii Wathok. Sisi kama Wakenya tutaishi hii Kenya ati kabila moja inatoka hapa juu. Ati kila time ati tuko wengi, tuko wengi, mko wengi. Mko wengi na ukizaa mtoto moja lazima ununue Probox ndio uzae wa pili. Mnakuanga wengi aje? Kile kabila ambaye wako wengi hii Kenya saa hii ni Oria. Oria ukitoa na watatu, wawili wako na mimba. Wakikuyu wanashinda tuko wengi, tuko wengi na wazai. Biashara hapa ndio wanafanya mpaka wengine wao wanapatikana Vietnam. Mnazaa saa ngapi? Mimi nataka kuambia Wakikuyu, hizi numbers mnasemanga mko nazo nyinyi. Hizi numbers mmekuwa mkiwekewa kwa sababu serikali imekuwa ikiwa favor. Round hii juu hii kura haitawa favor. My friend, nataka niwaambie mtastuka sana kwa sababu mimi najua mmetapakaa, wengine wako Vietnam wamefungwa huko, wengine walienda TZ wakafukuzwa Bumburush, wengine sijui wako mpaka Mkikuyu ana risk mpaka South Sudan, mahali Wajaluo wametoroka wakuja Kenya au wanaenda biashara huko, wana risk mpaka Kongo. Mkongo mwenyewe anatoka Kongo anakuja kuuza kahawa Kenya, anasema niko ng'ambo. Mkikuyu naye anaenda kurisk huko, anaenda kuokota gold. My friend, hii kabila imenipoa sana mimi, na ndio kwa maana naambia William Samoei Ruto, sanya hiyo kabila moja uambie unataka kuwaingiza kwa serikali, rudisha huko Somali kwa boda huko, wapigana na Al-Shabaab huko, kwa sababu sisi tumechoka, tumechoka na hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Ati serikali yoyote Mjaluo akiingia au wanatoka, kwani sisi tunanukanga mafi? Serikali ya Kibaki tuliingia mkatoka, tukaingia kwa Uhuru Kenyatta mkatoka, mpaka mkaenda kuiba kondoo zake. Sasa hii tumeingia kwa William Samoei Ruto ambaye ni Nailoti wetu, tena mmetoroka, mnatuangalia nje ya dirisha. My friend William Samoei Ruto, usisimamishe maandamano, wacha hao vijana waandamane. Sasa zile wanaandamana every week yenye wameandamana, unatoa Wakikuyu wawili kwa viti, weka Wajaluo. Hii Kenya tunataka tu Wajaluo peke yake. Kama hutakuwa unajua kuongea Kizungu ama Kijaluo, unarudishwa South Sudan, mahali kuna vita. Uende upigane huko miaka 5 ndio urudi. Hii Kenya tunataka kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Kabila ambayo inaitwa Kikuyu. William Samoei Ruto, narudia hii nikisema, kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hii kabila ni kabila chafu. Kabila ambaye hata akiona mwenzake anakula, anasikia vibaya. Na ndio kwa maana huwa anawaita watu.
Deal nayo.
Watu anaangalia hivi. Anapigwa hapa, anakimbia, akifika pale sasa au anarudi. Hiyo ndio Kikuyu. Hii kabila.